Bibi, bibi nisaidie. Bibi yangu bado niko hai, mimi sijafa. Bibi nisaidie. Bibi nisaidie bibi, bado mzima bibi. Mimi bado mzima bibi, sijafa. Nisaidie bibi. Bibi mimi Mickson nisaidie. Mimi mjukuu wako Mickson bibi nisaidie.
Pasta mchawi asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani.
Mke wangu.
Amen.
Jana ile wangu mke wangu. Nimekuta mtu nimefanana naye.
We
Yaani kama nimetoa sura yangu na nguo zangu nimezibandika kwake.
kweli?
Nikudanganya mke wangu?
Sasa na mimi kilichonikuta hadi tumekutana hapa mbio. Si tulikuwa kule njiani na mama wa Kikulia yule, tunazungumzia kuhusu vikoba vyetu. Ahmadi alipotokea yule mvulana anaitwa Kinyonga, mbio zake katupita kati kati. Huko anapiga kelele, sijui kuna maiti, anatetemeka, maiti, kaona maiti.
Mama ya.
Nikasema yale yale. Siku ya kikao chetu cha vikoba, maiti katutokea mgongoni kwetu.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Kwa hiyo inamaanisha kumbe bado yanaendelea matatizo hapa kijijini? Hayaishi.
Tena kwa kasi kubwa.
Sasa mimi nikupe wazo. Mimi kuanzia sasa, mimi na wewe ninachokuomba tuachane kabisa mambo ya serikali. Tukija tunatoa mbio hapa, hatukutaki hiyo nini. Tukitaka kubali mambo mengine tutapotea mke wangu. Wewe mwenyewe kona unajua kilichonitokea.
Sawa. Sawa. Mume wangu,
Na mke wangu.
naona leo kidogo umetulia. Sawa mume wangu. Naomba nikuulize swali.
Niulize mke wangu tena sasa.
Hivi ni kitu gani ulichokutana nacho wakati mimi nipo safarini mpaka nakuja nakuta mlango wazi, wewe haupo? Ni kitu gani ulichokutana nacho?
Mke wangu ni siri mzito sana.
Amen.
Kikubwa yani mpaka mimi kufika hapa, yani mpaka kurudi hapa nyumbani mke wangu. Ni swala la kushukuru Mungu, lakini itakuwa nipotee kabisa.
Mume wangu, unaonaje hili swala tuitishe kikao?
Naam. We! Mimi kikao mimi. Hilo swala halipo kabisa. Tena usitaki unikumbushe matatizo niliyopitia huko. Sihitaji tena kikao. Sitaki matatizo mimi. Changamoto niliyopitia huko usikie hivyo hivyo.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
yaani sisi wakati tumekutana pale kwenye vikoba juzi, tumeshakusanyika pale, tukashangaa, jamani, mbona kuna harufu mbaya? Nani kajamba, nani kajamba? Tukapotezea. Yule mama wetu asema, jamani, kama kuna harufu ya mtu kaoza. Yaani tunageuka nyuma, ni maiti. Alafu kijana mwenyewe ni dunga mawe yule mwenye kinywele hapa. Unajua tulikimbia.
Mke wangu, uwe na imani. Mungu hawai wala hachelewi. Kwa nini usiwe na imani na Mungu? Mungu alisema ambaye anayemtumikia yeye akiwa na nguvu na amani katika moyo wake lazima atamsaidia. Kwa hiyo Mungu aliyejificha lazima ataokoa hichi kijiji. Tuombe tena mafungo ya mwezi mzima.
Lakini sasa unavyoniambia kuna kufunga na kuomba, kuna kufunga na kuomba. Tunaomba, tunafunga, lakini matukio ndo yanaendelea. Inatakiwa tufunge tuombe, haya matukio yasitokee tena.
Hilo ndo tunahitaji tufanye hivi. Hiyo tunahitaji tuwe na nguvu kweli, tuweze kuomba katika maombi ya kweli. Tufunge na kuomba. Usisemi Mungu anachelewa. Usisemi Mungu anachelewa kuweza kusaidia hichi kijiji. Mungu lazima ataokoa. Hata Wanaisraeli walipitia shida, lakini mwisho aliwaokoa. Wewe mwenyewe unajua, waliteswa na Firauni, walifanyiwa mabaya, walifanyiwa maasi, lakini mwisho uliona walifika Kanani wakiwa na nguvu, wakiwa na mifugo yao, wakiwa na wanyama wao. Kwa hiyo mke wangu, Usiwe na shaka kuhusu Mungu aliyejificha. Kalete maji bwana.
Pole.
Kiwango sijui kaenda wapi. Nimerudi hapa, nimetoka shamba huko, nimechoka. Njaa inaniuma.
Hivi wewe mwenyekiti wewe?
Nini?
Yaani wewe umekaa tu, yaani umekaa kaa tu hapo. Hivi wewe matukio hapa kijijini wewe huyajui? Eh? Wewe huyajui?
Wewe kunyanyukie bwana.
Hivi wewe hujui majukumu yako wewe? Hivi una akili kweli wewe?
Sio kama sijui. Ila sitaki kwanza unipande kichwani. Kwanza hujapiga hodi hapa. Hapa sio chooni hapa. Umenielewa? Na habari sitaki kusikia, habari sitaki kusikia. Ukitaka nikuvuruge endelea kuongea na mambo yako.
Wewe mambo yako kipindi unaomba, oh, nataka mnipigie kura. Nataka ungekataa pale pale. Haya ni majukumu yako. Napiga hodi kisa nini? Nimekukuta hapo umekaa kaa tu.
Sikia sasa kwa kitu kimoja. Mimi kuanzia sasa sitaki habari yoyote hapa kijijini. Na kama ukiendelea tunakoseshana. Yaani sitaki taarifa yoyote hapa kijijini.
Hivi mwenyekiti wewe una akili timamu kweli wewe?
Mimi
Yaani watu tumekuchagua wenyewe utusaidie, watu wanakuletea matatizo yako, wewe unasema oh mimi sitaki. Hivi wewe mwenyekiti wewe unajitambua wewe?
kidole na macho. Kidole na macho.
Nasema hivi, haya matatizo unayaona au uyaoni? Na unayasikia au uyasikii? Naomba ufanye majukumu yako. Watu kila siku wanalalamika, kazi ufanye, umekaa tu hapo. Muone we panga hilo, we panga hilo.
Panga.
Acha uchizichizi wako, umeelewa? Usaidie wananchi. Panga hilo baba, panga hilo. Panga hilo baba. Usaidie wananchi, sio umekaa tu. Muone vile.
Nitakuvuruga mara moja wewe, umesikia?
Unamvuruga nani? We panga hilo wewe.
Wewe.
Wewe jielewe.
Wewe mama utanipakia simama.
Wewe unajifanya uko kwako, eh? Unajifanya uko kwako. Sogea kwenye anga zangu.
Kwenda huko.
Wewe utanifanya nini wewe? Wewe, wewe jiangalie.
Nitakufanya nini? Ungekaa wewe, ungekaa hapa. Wewe vipi wewe? Sasa watu wengine bwana hawa sio vipi hawa? Ah. Mtu unakaa na mawazo yako. Unaleta habari zako hapa.
We bibi, vipi tena? Mbona hivyo?
Mimi naenda kwa mwenyekiti.
Unaenda kwa mwenyekiti?
Ndiyo.
Kuna nini?
Nyumbani nimesikia sauti ya mjukuu wangu Mickson anaita.
Nyumbani.
Ndiyo.
Bibi, wewe unawaza sana bibi yangu wewe.
Hapana, ndio yeye. Ndio yeye.
Sasa huku unaenda wapi bibi?
Kwa mwenyekiti.
Hapana bibi. Huyo mwenyekiti hata kusaidia lolote. Huyo mwenyekiti mwenyewe hataki kusikia hizi habari za hiki kijiji. Hata ukienda huko hata kusaidia bibi yangu.
Sasa nitafanyaje mimi?
Eh? Turudi tu nyumbani bibi, usiwaze sana bibi, turudi tu nyumbani. Eh?
Mjukuu wangu.
Amna bibi, usiwaze sana bwana, turudi tu nyumbani. Huyo mwenyekiti akusaidie.
Mwenyekiti.
Ah, umerudi.
Habari yako kwanza?
Safi, habari zangu.
Ni nzuri sana mwenyekiti. Mwenyekiti, nilikuwa nakuja kwako.
Ndio.
Huu mguu ni wa kwako.
Miguu ya kwangu, mikono ya nani?
Mikono ni ya kwangu, lakini inamaanisha kwamba nilikuwa nakuja kwako wewe sasa.
Kuna nini kwangu? Mbona kunitisha?
Mimi nina shida hizo hizo ambazo haziishi mwenyekiti.
Mimi kama nani?
Si kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti? Wewe. Sitaki mimi unipe matatizo ambayo nimeyapitia. Yaani mpaka leo pako hapa mimi nashukuru Mungu pako hivi. Lakini mimi nilikuwa nipotee. Sitaki matatizo na mtu.
Mwenyekiti. Sasa kama hutaki mimi nikuletee matatizo, nimpelekee nani matatizo?
Sikia kwambia kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki unisumbue na sitaki. Yaani mimi nataka niwe huru. Umeelewa? Nataka niwe huru.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti, unachokifanya sio vizuri, lakini sasa sisi tumekuchagulia nini?
Nini sasa?
Tumekuchagulia nini sasa? Sasa huyu mwenyekiti. Huyu mwenyekiti mchawi huyu.
Mke wa mwenyekiti nisaidie. Nisaidie mke wa mwenyekiti. Mke wa mwenyekiti nisaidie, mimi Mickson nisaidie.
Mke wa mwenyekiti nisaidie. Mke wa mwenyekiti nisaidie, mimi Duma. Mimi Duma sijafa, mke wa mwenyekiti nisaidie. Ndiye mke wa mwenyekiti.
Tusaidie mke.
Waka moto hapa kaliki mana, ukiuliza tatizo nini, unaambiwa pasta mchawi. Asubuhi kanisani, usiku anageuka shetani, anajikuta mwombeaji, kumbe mzugaji mama.